Mimi naitwa Dr. Jovin Emmanuel kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mkwawa ambayo iko Iringa. Kwenye maonyesho haya sisi tumewaletea bidhaa mbalimbali tulizotengeneza kutokana na mabaki ya matunda, fruit waste. Na cha msingi zaidi kwenye project yetu hii tumeweza kutengeneza nishati mbadala, biofuel, kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani kama substitute ya mafuta ya taa au magari, kwa wale ambao wanajua magari yanayotumia bioethanol. Hii bioethanol tuliyotengeneza kutoka kwenye mabaki ya matunda iko kwenye grade ile ile ambayo inatumika kwenye magari yanayotumia bioethanol. Lakini pia tumeweza kutengeneza preservatives. Tumetengeneza preservatives ya kutunza specimen kwenye maabara. Wale wanaofanya kazi kwenye maabara, wanafunzi wanatumia specimen mbalimbali kujifunzia, zinatunzwa kwa kutumia chemical inayoitwa formalin. Lakini sisi tumekuja na mbadala kutoka kwenye hizi product. Unaweza kutunza specimen kwa muda mrefu, na hii chemical tunayoitumia ambayo tumeizalisha ni natural, haina madhara yoyote. Lakini pia unaweza kutengeneza kinywaji cha kawaida cha 40% kama whisky kutoka kwenye hizo substrate hizo hizo mabaki ya matunda. Lakini kutoka pale sasa tumeweza kutengeneza range ya product kama sanitizer, surgery spirit, air freshener, na vyote viko kwenye viwango vizuri kabisa. Kiufupi ndo project yetu inahusika na mambo hayo na product hizo. Na unajua hii ina link na jamii kwa sababu unajua bado kuna watu wanatumia mafuta ya taa kwenye vibatari au kupikia kwenye majiko. Unaweza ukatumia hii product yetu ambayo ni biofuel. Haichafui mazingira kwa sababu haitoi moshi na moto wake ni mkali sana. Kwa hiyo ni substitute, lakini in terms of environment, kwa sababu sisi tunatumia mabaki ni taka, tunachukua taka zile tunazitumia, tunazirecycle kupata valuable product, kama ile circular economy kwamba una reuse. Kwa hiyo tunasaidia katika kusafisha mazingira, lakini tuna produce vitu ambavyo vina value. Kimsingi ndio hicho ambacho tunaweza kukifanya. Na tunawakaribisha sasa kwenye banda hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wananchi waje kuona bidhaa zetu na mambo mengine.